Wakati baadhi ya watu wakiepuka kabisa mijadala kuhusu uchawi na kutilia shaka kuwepo kwake kwa sababu ya jamii zetu kupokea imani ya Kikristo na Kiislamu, wengine tunaendelea kufuatilia mambo hayo kwa kina zaidi. Huu ni utafiti endelevu. Lengo kuu ni kukujuza tu tasnia hii ya uchawi ilivyo. Tunakujuza haya kutokana na matukio ya kichawi yanavyoathiri maisha ya watu. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Moja ya rejea tunayotumia ya senta ndogo ya kumbukumbu ya uchawi iliyomo ni Motomoto Museum. Miongoni mwa vielelezo vinavyopatikana huko ni kwamba uchawi ni elimu ya kishetani. Ukishakuwa mchawi, maana yake wewe ni shetani na utatumia nguvu za shetani ambazo kamwe haziwezi kusimama katika ulimwengu wa nuru. Kuna vitu baadhi vinavyohitajika ili mchawi aweze kusafiri, na leo tutazungumzia vitu viwili tu, lakini vipo vingi sana. Kitu cha kwanza ni chishimba, yaani ni mafuta ya binadamu. Mafuta haya anapaka usoni kila atakapohitaji kuruka. Akishapaka mafuta haya, mchawi kamwe hawezi kuonekana, wala hawezi kusikika, wala hawezi kugusika. Lakini kitu cha pili ni indeke, yaani ndege ya kuruka. Hii inatumika kwa usafiri wa masafa marefu na inachochewa na damu ya binadamu na majimaji ya sehemu za siri za mwanadamu kama vile mbegu za kiume na maji ya ukeni. Yaani wanavichanganya vyote kwa pamoja. Ni kwa nini mchawi apake mafuta ya binadamu na wala sio mafuta mengineyo? Kikawaida wao wanavyoeleza ni kwamba mwanadamu ana mafuta aina mbili. Moja ni mafuta mazito yanapatikana kwenye mishipa ya damu, yaani cholesterol. Hii ni dutu ya nta inayopatikana katika damu ya mtu. Katika uchawi inaaminika kwamba jini anayekuvaa mwilini ili akusafirishe katika giza ataingia mwilini mwako pindi tu ukipaka mafuta ya binadamu ya cholesterol. Jini huyu atakusafirisha kwa kasi sana na atakufikisha popote unapotaka kwenda. Mafuta mengine ni yale ambayo yapo nje ya mishipa ya damu ya mwanadamu, yani body fat, ambayo ni mafuta ya mwili katika mishipa ya damu. Hivyo mchawi akipaka mafuta haya huingiwa na jini mwenye nguvu ambaye humsaidia kupata nguvu ya yeye kushiriki matendo yote ya kichawi. Cholesterol ni ya kusafiri, body fat ni ya kumpa mchawi nguvu. Hayo ni masharti ya majini hao wawili. Sasa unaweza jiuliza wachawi hawa wanayapataje haya mafuta? Mafuta haya yanapatikana zaidi baada ya kuua mtu na kisha kumbanika kwa kumchoma, na kisha mafuta haya aina mbili huchujwa na kugawanywa kila aina ya mafuta kwenye chupa yake. Lakini je, kama unaingia kwenye uchawi ni lazima uue ili upate hayo mafuta? Swali hili linajibiwa hapana. Sio lazima uue, kwani yanapatikana kwa kuuzwa kwenye vilinge vya wachawi ambapo gharama yake hufikia shilingi milioni 8 hadi milioni 10 kwa lita, ambayo yanaweza kudumu kwa miaka mingi kwa kadri unavyotumia. Pia sio binadamu wote mafuta haya yanafaa kutumika. Ni baadhi ya binadamu ambao miili yao ina sifa ambazo wao wanazijua. Mara nyingi wachawi wanaonekana ni maskini kwa sababu pesa zao nyingi zinaishia huko. Na kama mchawi hana kiasi hicho cha pesa kwa ajili ya kununua mafuta, basi anaweza kubebwa na wenzake wakaenda naye kuanga pamoja. Huyu sasa atakuwa amepewa lift na wenzake kwa kulipia gharama kidogo, walau 100,000 hadi 150,000 kwa safari. Lakini pia mafuta yanapomuishia mchawi, anaweza kuua mtu akamfanyia utaratibu huo kama anayo taaluma hiyo. Hii ni kwa sababu kuna kozi maalumu ya kutengeneza mafuta hayo, ambapo baadhi ya wachawi husomea namna ya kuchakata mafuta hayo. Kama mchawi anaweza, basi atafanya mwenyewe kwa kupata kibali maalum kwa mkuu wao, na kama hana taaluma hiyo, basi atakwenda kununua kwenye kilinge cha mafuta. Ni kwa nini sasa ndege hiyo itumie damu ili hali tayari imeshapaka mafuta ya binadamu na jini wa safari tayari ameshamvaa? Ni kwa sababu ndege ni chombo ambacho mchawi anakuwa juu yake baada ya jini kumuingia. Jini anataka kukaa juu ya kitu ambacho kina uhai wa mwanadamu ambayo ni damu. Mbegu za uzazi na majimaji ya ukeni, mchanganyiko huo ndio kama mafuta ya kafara ili jini aliyemvaa aweze kukaa juu yake. Sasa mchawi anaweza kupata damu ya binadamu kwa kuua mtu, na mchakato wake ni vile vile tu. Wakati wa kumbanika, basi damu hukusanyika kivyake, na ni damu ya mtu yoyote inaweza kufanya kazi, lakini damu yenye kasi zaidi na inayopendwa zaidi na yenye gharama kubwa zaidi ni damu ya mtoto mchanga, ambayo huchanganywa na nyama ya kitovu cha mtoto mchanga pamoja na kondo la nyuma la uzazi baada ya kuzaliwa mtoto mchanga. Hivi vinaweza kutoka kwa watoto tofauti ama kwa mtoto mmoja. Damu hiyo ndio gredi ya kwanza yenye gharama kubwa sana, haswa ikichanganywa na nywele za kwanza za mtoto mchanga alizonyolewa na kucha zake za kwanza kukatwa. Na kwa kawaida damu inayohitajika huwa tayari imechanganywa na mbegu za uzazi na maji ya ukeni. Gharama yake hufikia shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 4. Ikiwa ni damu ya mtoto mchanga ndiyo imetumika, basi hufikia shilingi milioni 8 hadi shilingi milioni 10 kwa lita moja, ambayo mchawi ataitumia kwa miaka mingi sana kulingana na matumizi yake. Maji maji hayo au mbegu hizo hupatikana kwa wachawi kujamiiana wakati wa usingizi. Nguvu hii ya wao kushiriki tendo na watu huipata kwa kutumia mkanda wa ngozi wa chatu ambao huvaliwa kiunoni na mchawi ambaye ana nia ya kufanya uzinzi na mke wa mtu mwingine au mume wa mtu wakati wanandoa wako kitandani. Mume au mke hupakwa mimea ili apate usingizi mzito, huku mzinzi akilala kwa uhuru na mwenza wake, ambapo kwa lugha ya kisasa huitwa jini mahaba. Hivyo ndivyo majimaji ya mbegu huchukuliwa na kuchanganywa na damu ya binadamu na mafuta ya binadamu hupakwa mwilini tayari kwa safari ya kuelekea popote. Katika helikopta nyeusi ya wachawi kwa chini utaona kopo leusi lenye mafuta ya mchanganyiko wa damu na majimaji ya uzazi, lakini kwa helikopta nyingine utaona kabisa chupa yake ya mafuta ya damu na maji ya uzazi liko pembeni. Sasa mchawi atakaa hapo juu baada ya jini wa safari kumvaa. Kwa wale wanaotumia ungo, zana hizo wataziweka juu ya ungo. Hiyo ya duara ndiyo mkanda wa ngozi wa chatu ambayo hutumika kushiriki tendo la ndoa na watu wakiwa usingizini, na hizo tubu mbili ndiyo mafuta ya kupaka, yani body fat na cholesterol, ambayo kwa kichawi huitwa chishimba. Kwa pembeni ni nywele za mtoto. Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.